Bana, Mafoto Media hawajaniona muda, sijui walikuwa wapi hawa katika mizunguko ongo. Safi, karibuni Makumbusho. Mwenyekiti wa tawi la Yanga Makumbusho, na sio tu mwenyekiti, ni nahodha wa mashabiki wote East Africa, Mashariki na Kati, wote mashabiki wote na waongoza mimi. Wale ambao wanagombana gombana huko tunawaita kwa pamoja, tunawaweka sawa, safi. Na ndio maana unaona nahodha amesimamia zoezi zima la shabiki mwenzetu aliyefiwa na baba yake, bwana mzee wa Masaruti kutoka pale Msimbazi.
Ndio. Ndio.
Zoezi limekuwa safi, tayari tumefanya kitu kimemfikia tayari, safi. Nashukuru Mungu, tuko pamoja, mashabiki wote tunawaongoza vyema.
Kizinga Jeyala, ukiwa kama nahodha hivi sasa ni Yusuf Kagoma. Tunajua ana mgogoro na Young Africans. Tumesikia upande wa Young Africans kwamba Kagoma ni mchezaji wao halali kwa vithibitisho kaza kwa kaza. Na wakati hao yakiendelea, msemaji wa Fountain Gate Isa Mbuzi Liponda akasema kwamba hawajumuzia Yanga Yusuf Kagoma. Kama Yanga wana vithibitisho, waoneshe mkataba wa Nickson Kibabage na Azizi Andambwile. Pengine katika kesi hii ya Kagoma, wewe kama nahodha mashabiki una lipi la kusema?
Kuna haja sana ya kupata darasa, umeelewa?
Ndio.
Nimesikitika sana na ninaendelea kusikitika mimi kama nahodha wa mashabiki, na tunawaomba serikali, watu wa aina mbili, serikali pia na TFF. Kwa nini serikali? Viongozi wa serikali waache kuleta huruma kwenye sheria za mpira wa Tanzania, waache kabisa. Acha sheria na kanuni za mpira zifanye kazi yake. Tatizo lilianzia kwa Fei, ikatokea huruma kwa Fei, sheria ikavunjwa, kanuni zikavunjwa. Pale ndo tulipoanzia kuleta shida pale. Angalia kipindi cha nyuma, ukirudi nyuma, sisi Dar es Salaam Young Africans tuliwahi kumvalisha jezi tu Hassan Kessy, ilitukosti milioni 50 kama sikusahau. Alihukumiwa kwa muda wa masaa kadhaa tu kuisha mkataba wake na kuanza kutumika sehemu nyingine. Adhabu ilifanyika, kanuni zilifuatwa na sheria ikafuatwa, lakini shida imeanzia kwa Fei na wengine wote wamefuata. Hichi kinachoendelea ni tatizo ambalo tunalilea sisi. Kwa nini unaruhusu vitu kama hivi? Iko sasa hatua ya TFF wawe wakali, wafate sheria zao, watoe adhabu. Tunalea vitu vya kipumbavu sana kwenye mpira wa nchi. Sijawahi kuona mimi ni mchezaji mmoja tu, Prince Dube, katika wachezaji wa kigeni, kama nitakuwa nimekosea. Asilimia kubwa wachezaji wa kigeni huwezi kukutana hizo vitu hata siku moja, kwa sababu waliokuwa wengi wanakuwa wamenyoka, waliokuwa wengi wana management zao ambazo zinawaongoza vyema. Mtu kama Kagoma unaweza ukajiuliza kitu kimoja. Dar es Salaam Young Africans wametoa kila kitu, wameweka mezani, mpaka tiketi ya ndege aliyotumiwa kutoka Kigoma kuja hapa. Na niseme kitu kimoja, huu masikini uliopo ndio unawafanya wadhalilishe mpira wa nchi hii. Wewe kama Yusuf Kagoma umeshachukua pesa kwa Dar es Salaam Young Africans, Fountain Gate mmeshakubaliana na Dar es Salaam Young Africans milioni 30. Unapata shida gani kuingia tamaa ya kwenda kuchukua pesa zingine? Kwa nini unakuwa na shida hiyo? Ifikia tu tuheshimu mpira huu jamani. Kubali kile ulichokuwa umekipata. Ndio yale kule kwa Fei. Fei ulisaini mkataba na Dar es Salaam Young Africans miaka 3. Malipo yako wewe ni milioni 100. Unaingia tamaa, unatakiwa na Azam wanakupa milioni 200 na kitu. Unaanza kuwa na pressure ya kuitaka ile milioni 200. Unakuja kutaka kuvunja sheria huko na unabebwa, unafanikiwa na wengine wanafuata huko huko. Ukimsikiliza Yusuf Kagoma mwenyewe anakiri kwa ulimi ya kusema kwamba ni kweli nilisaini mkataba Dar es Salaam Young Africans, lakini ni mkataba ambao niliuona haukuwa na maslahi. Kama uliuona, kwa nini uliusaini? Sina imani kama utakuwa wewe unasaini mkataba na unauona kabisa huu ni mkataba, unasaini alafu unajitokeza mbele ya watu wenye akili unatuambia kwamba ni mkataba ambao hauna maslahi. Kwa nini uliusaini? Kitu cha kwanza, kwa nini ulisaini mkataba? Kama uliusaini huo mkataba, basi utumikie huo mkataba, tofauti na kuingiza tamaa ukaenda kusaini sehemu nyingine. Hizo ni tamaa. Sasa mtu anafanya makosa, tunakuja kumlea. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba TFF, bodi sio watu wa hadhi na wachezaji katika kikao chao cha maamuzi, kama watampa ushindi Kagoma, nitakuwa mtu wa mwisho kuamini. Na wakilifanya hili, mimi kama kapteni wa mashabiki tajitokeza kutoa tamko hadharani ili mashabiki wote wajue kwamba tunaendeshwa na chombo ambacho hakifuati sheria, kinawafuata watu kwa mapenzi yao binafsi. Usifuate sheria kwa sababu gani ikiwa mchezaji mwenyewe ametamka kwa ulimi wake Kwamba ni kweli nilisaini Yanga. TFF, andaeni adhabu kali ya kukomesha. Sheria iko wazi, ni miaka mingapi mtu anafungiwa kwa kusaini. Angalia madudu mengi katika msimu huu. Ukimwangalia mchezaji kama Israel Mwenda, tunapata taarifa kwamba amesaini sehemu mbili, lakini imeitwa funika kombe mwanaharamu apite. Unamwona Yusuf Kagoma, unamuona mchezaji kama unamwona kama mchezaji yule wa Tanga uko nani yule anaitwa Lame Kilawi. Umeona migogoro ya Lame Kilawi na Simba. Umeona? Tumeona migogoro ya Awesu Awesu KMC pamoja na Simba. Kwa nini mnashindwa kuwa na sheria kali? Mtasababisha tudhalilike sisi, tuonekane wa Tanzania katika ligi yetu. Tunafanya vizuri uwanjani, lakini chombo kinachotuongoza sisi hakitusimamii vyema na hakisimamii sheria za mpira.
Na Kizinga JR umeongea kwa mapana sana. Mchezaji mwenyewe ameeleza kwamba mkataba ulikuwepo, lakini ni kama Yanga walivunja wenyewe mkataba, kwa maana walichelewesha awamu ya pili ya malipo.
Mchezaji unaposema Yanga, mwanasheria ametamka vizuri sana. Amesema kwamba waliomba tulipe kwa awamu mbili tofauti. Umeelewa? Awamu ya kwanza wamelipa milioni 15, awamu ya pili wakamalizia milioni 15. Sasa je, wewe sasa kama Singida Fountain Gate ulitakiwa wewe utoke hadharani ukanushe kama walivyofanya Coastal Union kukanusha malipo ya Simba kwa ushahidi.
Yeah.
Tuonyeshe ni wapi ambapo wewe umekubaliana na Yanga mwisho tarehe fulani, usipotekeleza hakuna biashara. Sasa kama hutajitokeza mbele ukatuonyesha, tunaona wewe hauna lolote. Tumeona Dar es Salaam Young Africans wametoka mbele, wamejitokeza hadharani, wameonyesha evidence zao. Bana, tuna mikataba hii hapa, hapa alisaini Kagoma, hapa alisaini mwanasheria wake. E bana, hii ni tiketi ya ndege kutoka hapa kwenda kumfuata Kagoma Kigoma na kumrudisha hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kumalizana naye. Sasa wewe unapata shida wapi? Tutolee vitu hapa tuvione. Alafu kitu kingine, unaposema kwamba Kibabage, unaposema Andambwile, kila mchezaji ana mkataba wake.
Ndambwile.
Kesi iliyoko mezani pale TFF ni kesi ya Kagoma. Kama ulisaini wewe kuhusiana na Kagoma ukachukua milioni 15 za kwanza, umeuza tayari. Shida nyinyi vilabu vidogo hivi, ndio maana tunawaambia nendeni kwa GSM akawadhamini mpate pesa. Mnapata shida gani? Umasikini huo utawakuueni. Mnadhalilisha mpira wa nchi. Wewe umechukua milioni 30 kwa Yanga, Simba anakutia milioni 50 unaenda kuchukua. Si unadhalilisha mpira wa nchi? Hao wangetakiwa pewa adhabu jue na wao. Fountain Gate.
Kizinga unaongea kwa uchungu sana.
Sana wananikera hawa watu, wananikera sana. Sisi kama mashabiki tunatumia nguvu kubwa sana kuvijenga vilabu vyetu. Dar es Salaam Young Africans ni timu ambayo msimu huu mwisho wa mwaka tutakapokwenda kusoma mapato na matumizi, yatakuwa mapato ambayo yatakuja kuvunja rekodi zote za dunia kwa kupata wanachama wengi ambao wamejiandikisha kwa msimu huu.
Bwana.
Tunatumia nguvu kubwa sisi mashabiki kuhakikisha tunajiandikisha, kuipa thamani timu yetu. Anatokea mtu mmoja tunakuja kutuvuruga. Kwa sababu gani? Muheshimu mpira jamani. Tafuteni pesa. Hizo tamaa zifai. Unasaini huku unachukua hela. Unakwenda Simba tena unachukua hela. Kwa sababu gani?
Kizinga, kwa Kagoma umezungumza mapana sana, imani mtazamaji wa Mafoto Media atakuwa amepata kitu. Tugeukie hapo hapo Young Africans. Weekend hii mna mchezo dhidi ya CBE ya nchini Ethiopia na tayari wananchi washaanza kuwasili. Na jina kubwa lotikisa ni Jantorio Otus Bareke akionekana tena katika viunga vya Jangwani.
Bareke mchezaji wetu. Ilikuwa kuna mambo madogo tu yalikuwa hajakaa sawa, lakini na imani tayari viongozi wamelifanyia kazi. Jean Bareke atakuwa sasa sehemu ya kikosi. Atacheza yeye mwenyewe. Alikuwa na hamu sana, amezimisi nyavu.
Ha?
Alikuwa na hamu sana ya kuwaonyesha wananchi, kutuonyesha mashabiki ni kitu gani ambacho yuko nacho, ni kitu gani ambacho anatamani kukionyesha mbele ya mashabiki, na akipata nafasi, mimi nakwambia tutafurahi zaidi, sababu hatuna tena yale mawazo kwamba tumemkosa fulani nje hatuna mtu. Hapana, yaani unatoa kitu kinaingia kitu. Na mimi nakwambia mpaka sasa hivi ndio kwanza ligi imeanza. Mfungaji namba 1 pale juu, top scorer wa ligi, Prince Mwana Mfalme Dube. Namba 2 yake pale chini Jean Bareke. Watakuwa wanafuatana hawa. Ya, kama unakumbuka kipindi cha nyuma kwa Makolo alikuwa top scorer John Bocco, anayefuata chini pale unamkuta yupo yule nani, Kagere au Mugalu, na ndivyo itakavyokuwa pale.
Kagere au Mugalu.
Namba zitakuwa zinafuatana. Tumeurudisha ule msimu wa Makolo wa namba 1, 2 mpaka 3 wote ni wafungaji.
Mtani wako dhidi ya Al Ahli Tripoli ya nchini Libya na naanzia ugenini.
Anakufa kifo kibaya mno.
Ha?
Kifo kibaya mno, mimi nakwambia. Simba anakufa kifo kibaya. Si wanacheza Jumapili, Jumatatu Mafoto njoo hapa. Wanakufa kifo kibaya mno. Mafoto njoo hapa siku ya Jumatatu.
Wanakufa?
Kifo kibaya mno, nakwambia.
Na kuna steka wao ambaye anaonekana kuwa na uhatari sana ni Christopher Mabululu.
Achana na Mabululu tu. Mabululu kasajiliwa kwa pesa nyingi sana, bilioni 4 point kadhaa. Achana na yule.
Pointi moja hiyo.
Kuna mwingine tena mtu ametoka Experience ya Tunisia.
Ha?
Mtu kweli mpaka fainali ya klabu bingwa amecheza yule. Achana na huyo, kuna mtu ametoka Wydad Casablanca pale.
Bwana wewe.
Wale wametia hela.
Sasa mbona unawatisha?
Wewe usajili wako huu hapa kuchukua chukua watu shilingi 3,000 3,000 ndio uende ukapambana na mtu wa bilioni kadhaa. Wewe walimtaka Mabululu wakaenda kuomba kwa mkopo. Seka kama yule mwenye thamani kubwa kama vile ukamwombe kwa mkopo. Tuheshimu bwana, heshimu mpira. Mimi niwaambie tu, hichi ndo mnakwenda kukutana na kipimo cha usajili wa timu yenu ambayo inawadanganya watu kwamba ni timu nzuri, mmesajili, mmetia hela bilioni 7. Bilioni 7 hizi za kunyang'anya nyang'anya wachezaji wa watu, kuwashawishi shawishi waweze kufanya vitu vya ajabu ajabu, waweze kuharibu kwenye timu zao. Sasa mnakwenda kuona mziki wakina Mabululu na wengine wote wanakwenda kuwashughulikia siku ya Jumapili.
Bwana, mimi nataka umzungumzie huyu mchezaji. Amekuwa apigi simu Young Africans tu, ni paka national team Taifa Stars, Mudathir Yahya Abbas, Zanzibar Greatest, simu zilita.
Simu ya Mudathir Yahya kwanza ilikuwa imeibiwa. Ndiyo, simu ya Mudathir Yahya ilikuwa imeibiwa.
Nani asaliba?
Na sisi tumemuomba Mheshimiwa Rais wa mpira wa Afrika kwa vilabu Engineer Hersi pamoja na Rais wa Dar es Salaam Young Africans Engineer Hersi, tunaomba aweke ulinzi mkali kwenye simu ya Mudathir Yahya.
Ndio. Aha.
Mudathir Yahya basi simu yake ilikuwa imeibiwa.
Bwana.
Taarifa nilizopewa mimi kama kapteni.
Kweli wezi sio watu.
Wezi sio watu na hawakuwachunga sana ni makoro wezi wale. Watakuwa ndo waliiba simu ya Mudathir Yahya. Kwa hiyo simu imepatikana, tunashukuru. Na rais wa TFF Wallace Karia alimwambia bwana, simu yako umeshapata, mimi nakuomba nipigie simu.
Ha?
Akamwambia mheshimiwa, mimi nitakupigia simu. Anatamka mwenyewe Mudathir Yahya, anatamka mwenyewe kwamba rais wa TFF ananiambia nimpigie simu.
We kizingacha wewe.
Akamwambia wala usijali, nakupigia simu. Akamwambia ukinipigia mimi nakupa zawadi. Kwa tayari kashakabidhiwa zawadi yake na rais wa TFF alimpigia simu. Baada ya kuwa tukatia kamba dakika za jioni, akanyanyua simu yake. Unajua ile simu alikuwa anapenda kuiweka kwenye mfuko wa kulia huko. Sasa kuja kushangaa simu haipo. Kuja kuangalia huku simu haipo, kaja kuikuta huku safi, kampigia Wallace Karia.
Na ishiwagi salio ule.
Aishi salio. Dar es Salaam Africa unacheza pale ukose salio. Wachezaji wote tunaambiwa kila wiki wanawekewa bando la kutosha. Kila mchezaji wanatumia wifi tu. Safi.
Asante kwa tani zako.
Na hawana hivyo vitu. Hawana hivyo vitu.
We timu ya bilioni 7 ile.
Timu ya bilioni 7 iko wapi?
Vitu kama hivyo.
Hakuna timu ya bilioni 7 pale. Kama kweli wanajiweza, watoe mapato na matumizi. Ni mara ngapi Dar es Salaam Young Africans anatoa mapato na matumizi? Wao wameyatoa lini? Hawana mapato na matumizi. Na nikwambie kitu,
Na kuna mkutano watafanya mwezi huu.
ndio tutatusubiri tuone mapato na matumizi. Wamepata nini, wameingiza nini? Na nikwambie kitu kimoja. Moja kati ya vitu ambavyo wanawadanganya watu ni kuwaonyesha tajiri karudi. Ili ujue kwamba tajiri yako hajarudi, bado yuko kwenye msimamo wake ule ule. Angalia timu inatoka hapa, haina hata uwezo wa kukodi ndege ya moja kwa moja. Timu inatoka hapa inakwenda kuwaweka kambi wachezaji Uturuki. Timu imetoka hapa imekwenda Uturuki, wamekaa masaa 20 wanasubiri ndege ya kuunga, wamejichanganya na abiria.
Bwana wewe. Utakwenda Libya.
Ndio wameenda pale Uturuki, wamekaa, wameweka kambi.
Sasa
Kambi ya masaa 20, wachezaji wamechoka vibaya mno. Wanatoka hapo wanatoka hapo moja kwa moja wanaenda wapi? Wanaenda Libya.
Sasa Kizinga Jayala, nyie Young Africans imeingia mkataba na shirika la ndege la Tanzania kwamba safari zenu popote mtakapoenda.
Ya.
Kwa nini watani zako msiwashauri waingie na shirika kama hilo?
Hatuwezi kuwashauri, wana njaa, hela hawana. Tuwashauri nini? Ndio maana nakwambia ukiwa na pesa utafanya kila kitu kilichokuwa kizuri. Sawa? Mimi nakwambia Dar es Salaam Young Africans tumekamata mwewe. Tumeondoka nao mpaka Libya. Tumeondoka nao mpaka Ethiopia. Tumefika Ethiopia pale timu imetulia mpaka sasa hivi safi. Umeelewa bwana? Lakini wao wamefika wamechoka vibaya mno, wameungaunga ndege. Toka hapa Tanzania uende ukashuke wapi, pande ndege nyingine, toka hapa tena Uturuki kapande ndege nyingine. Umeelewa bwana? Huo ni umasikini. Tajiri hajarudi bado. Wanawadanganya.
Tajiri hajarudi.
Na mimi nikwambie kitu kimoja, Mafoto. Huu msimu ni msimu ambao Mashabiki wote, mimi kama nahodha nimeshazungumza, nimewaweka kwa pamoja.
Ndio kapteni.
Mashabiki wote mtakwenda kuimba nyimbo moja mwisho wa msimu.
Ah.
Hatumtaki tajiri huyu, yani hatuzitaki mbichi hizi, watakwenda kuimba, mimi nakwambia.
Soma Ngungu.
Hatumtaki tajiri kwa sababu ameshadanganya.
Na wakati huo mnasema hamtaki Tegeta, mzee Magoma pia anaimba kwamba hautaki uongozi huu.
Magoma nani? Yule ni mwanachama yule? Yule sio mwanachama, mvurugaji yule.
Sasa sema yule sio mwanachama.
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja ili ujue kwamba watakwenda kuimba, sababu kuna vitu vingi wanawadanganya. Ukitaka kulijua hilo, wanawaleta wachezaji, muda mwingine wanakuwa ni wazuri, lakini wanashindwa kuwalinda, wanawaacha wanaondoka. Umeelewa? Mfano tuangalie mchezaji mmoja. Kuna mchezaji Wilson Onana. Onana unaweza ukaniambia pale katika wachezaji waliowaleta au katika winga walizokuwa nazo, ni winga ipi ambayo inaweza ikamshinda uwezo Wilson Onana?
Wenyewe anakuambia eti SGR.
Hakuna lolote, hata kwenye timu ya taifa hajaitwa.
Wewe bwana si majeruhi.
Ndio nakwambia majeruhi gani sasa kwa mzima? Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Mwangalie Wilson Onana. Onana anatoka hapa, anakwenda huko alikokwenda Benghazi, anaweka vitu kweli.
Al Ahly Benghazi hiyo. Na kiake kati kitiari.
Kapiga mpaka hat-trick.
Bwana wewe.
Onana wewe unaambiwa. Sasa yule mbovu. Alafu unakuja kuto winga cha Sambi au winga Barua ndio unamwacha unaiacha mali kama ile pale.
Ah, kwa hiyo ile mali.
Unamwacha Fred funga funga. Funga funga ni mali. Unakuja kumchukua mtu ana goli moja. Top scorer wa Zambia umemleta kwa mbwembwe, unamwacha Fred Michael funga funga. Umeelewa?
Ndio.
Anakuja kufikia mpaka anaondoka hapa. Ana goli zaidi hata ya 10. Umeelewa bwana? Ya, kitu kama hicho. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mnatakiwa kuangalia. Wao wanawadanganya mashabiki na wanachama wao.
Leonel Ateba akatua steka kutoka Cameroon.
Sasa na nini?
Wanakuambia eti msubiri tunyafu kutikisika.
Hatuwezi kusubiri mtu ambaye ana goli moja.
Bwana wewe.
Hey, mtu ambaye ana goli moja.
Mechi ya kirafiki sikaweka.
Mechi ya kirafiki. Sasa ngoja nikuulize wewe. Yule Ateba na engineer, nani mwenye goli nyingi?
Ah bwana engineer soma shindano rasmi.
Engineer mwenyewe ana goli moja. Hujaona kamba Morogoro ile?
Amini wape tabasamu ile.
Sasa ndio ana goli hilo. Engineer ana goli moja kwenye mechi moja.
Hi.
Ikawa ni sawa na Kibu Dennis ambaye amecheza mechi takriban 29. Mechi 29 Kibu Dennis ana goli moja, afu engineer mwenyewe mechi moja na goli moja.
Huyu Kibu anamuita Drogba.
Hey, wewe uogope?
Huyu ni Drogba mtupu.
Hakuna Drogba pa. Drogba ni Clement Mzize.
Aha.
Clement Mzize ndo Drogba. Natakiwa mumpe maua yake yule bwana mdogo.
Na wewe kama nahodha umempitisha.
Vibaya mno, alishapita Clement Mzize. Na nikwambie kitu kingine, na wafundisha wale wote ambao wamekuwa wanamsema kwa nini Mzize afungi kwenye national team. Clement Mzize muda mwingine unatakiwa uelewe kwamba mpira una njia zake. Clement Mzize nafikia hatua anatoka juu anakwenda kuchukua mali chini. Lakini angalia akiwa Dar es Salaam Young Africans, watu gani wanamlisha mipira? Anapewa mali kutoka hapa inapelekwa pale naenda pale, umeona anawekewa kwenye njia. Ukiangalia Kia Azizi Stefan namna anavyowalisha wenzake kupitisha kwenye zile penetration pass, unaweza ukajifunza kitu. Angalia mechi ya juzi ya Taifa Stars. Fei kuna mpira mmoja alitaka kupiga kama zile tunaitaga outer zile. Napiga pap kama unapiga kofi ile.
Ndio.
Anamwekea mtu kwenye njia. Huku kuna Clement Mzize, alafu pia kuna Waziri Junior. Anaipiga katikati ambapo mtu hata mwelekeo wa kwenda kule hakuna. Sasa hivyo vitu sio vyako. Hivyo vitu uachie wenyewe. Kia Azizi akiweka anajua huyu jicho lake ni la kwenda hivi, anajua huyu anakwenda kukata kona hivi.
Wenyewe akina Debora.
Namwekea wapi? Debora.
Bwana wewe.
Debora? Hey. Muombe Mungu akupe uhai ushuhudie mengi. Huyo Debora mnamsema wewe. Na mimi nakwambia tuzo walizochukua ni hizo hizo mbili ambazo Dar es Salaam Young Africans hawajacheza.
Hizo hizo mbili. Kizinga hoja maneno yako yanaisha.
Hawachukui tena kitu.
Hii clip ipo hii.
Ipo hifadhi, hawachukui tena kitu chochote. Na wataendelea kuchukua, yani labda wapewe kwa dhuluma kama walivyopewa. Kwa sababu labda nikuulize wewe, anayepata advantage kubwa sana ni yupi? Anayecheza away au nyumbani?
Anacheza nyumbani bwana.
Hapana. Mtu ambaye anacheza away,
Kwa maana kwamba away kwa mechi zake za mwanzo.
mtu anapocheza away ni kiwanja kigumu, anatakiwa apewe thamani kubwa.
Ila nyumbani advantage yake kwamba ana mashabiki na kushinda.
Subiri kwanza. Hakuna viwanja vilivyokuwa vigumu kama viwanja vya away, kila mtu anaelewa.
Kabisa.
Kwa hiyo unaposhinda away unatakiwa upewe saruti. Kwa hiyo tukiangalia Singida Black Stars, mechi ya kwanza amecheza ugenini akashinda.
Ndio. Ndio.
Mechi ya pili akacheza ugenini kwa tabu tena akashinda.
Ndio. Ndio.
Unatakiwa umpe maua yake. Kwa hiyo yule kocha wa Singida alitakiwa achukue tuzo ya kocha bora wa mwezi.
Patrick Oze Muchebe.
Uchebe atakiwa apewe tuzo bora ya mwezi. Akadhulumiwa maskini na Mungu tuzo yake, akapewa mzee wenu huyo hapo.
Wenyewe anakuambia pia Simba amezifunga timu ngumu. Unakubaliana na ile Tabora United?
Na Fountain Gate.
Ina ugumu gani? Hakuna ugumu hapo. Nataka nikwambie kitu kimoja ili ukubaliane na mimi. Angalia Simba anacheza na Tabora. Tabora na watu gani? Tabora na wachezaji ambao wamefungiwa. Ndio uone kwamba kiasi gani wanapendelewa watu.